Asanteni sana kwaya, Bwana awabariki. Tunawakaribisha katika ibada hii ya ushirika wa meza ya Bwana na nina imani tutabarikiwa. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitazitoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Tuketi ili tupate kuomba.
Check. Tuombe. Mwenyezi Mungu ambaye kwako mioyo yetu imefunguliwa, tamaa zote wazijua na siri zote wazifahamu. Takaza mawazo ya mioyo yetu kwa kuijaza na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kukupenda kikamilifu na kutukuza jina lako takatifu kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Tusimame tukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili, uzima wa milele. Amina. Tunaweza keti tuendelee na maombi. Kama vile Bwana Yesu Kristo alivyotoa mkate usiku ule aliotolewa, nachukua mkate na divai na kuviweka wakfu kwa matumizi matakatifu. Check. Na kuziweka wakfu kwa matumizi matakatifu na siri. Na kama vile alivyoshukuru na kuzibariki, hebu sasa tumkaribie Mungu na tumtolee sala zetu na shukrani. Tuinue mioyo yetu, twainua mioyo yetu kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Wajibu wetu kufanya hivyo. Tuombe. Kwa kweli ni haki na wajibu wetu nyakati zote na mahali popote kukutolea shukrani kwako, ee Mungu Baba Mtakatifu, Mwenyezi na Mungu wa milele. Kundi lote la mbinguni linashangilia kwa deremo milele likikusifu likisema: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Utukufu uwe kwako, ee Bwana uliye juu. Tunakuomba kwa unyenyekevu ututumie Roho wako Mtakatifu ili atutakase na kutakasa hivi vipawa vyako vya mkate na divai ambavyo tunaviweka hapa mbele zako, ili mkate huu tunaoumega uwe ushirika wa mwili wake Kristo, na hiki kikombe ambacho tunakibariki kiwe ushirika wa damu yake Kristo, ili tunapovipokea kwa imani tuwe washirika wa mwili wake na damu pamoja na mibaraka yake yote, tuweze kukua katika neema. Na hapa twajitoa kwako nafsi zetu na mili yetu, ili iwe kafara iliyo hai na takatifu yenye maana, kupitia kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Na sasa, kulingana na desturi takatifu, mfano na agizo yake Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa ukumbusho wake tunafanya hivi, ambao usiku ule aliosalitiwa aliutoa mkate, na baada ya kushukuru akaumega na kusema, twaeni mle, Huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen. Mwili wa Yesu Kristo ulitolewa kwa ajili yetu, tule pamoja kwa ukumbusho wake. Vivyo hivyo, baada ya kula, akakitoa kikombe na kusema, kikombe hiki ndicho cha agano jipya ambayo imetimizwa katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili yetu, tunywe pamoja kwa ukumbusho wake. Amani yake Mungu Baba iwe nanyi mnapopokea kutoka kwa meza yake. Amen.
Ubavuni mwake
Bucket ĩyo. Wĩikie bucket.
Kwa mateso mengi na uchungu mwingi mno. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza yote. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza, amezibeba dhambi zetu wanadamu, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza Bwana, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza, amezibeba dhambi zetu wanadamu, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza yote. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza, amezibeba dhambi zetu wanadamu, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza Bwana, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza, amezibeba dhambi zetu wanadamu, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza yote. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza, amezibeba dhambi zetu wanadamu, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza Bwana, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza, amezibeba dhambi zetu wanadamu, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza yote. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza, amezibeba dhambi zetu wanadamu, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza Bwana, msalabani mtini, amemaliza. Amemaliza yote, amemaliza msalabani mtini, amemaliza, amezibeba dhambi zetu wanadamu, msalabani mtini, amemaliza.
Amen. Amen. Thank you, choir. God bless you. Bwana awe nanyi na awe na roho yako. Bwana awe nanyi. Enendeni kwa amani, shukrani ziwe kwake Mungu. Enendeni kwa amani na tuombe. Bwana Mungu wetu, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, tunakupa utukufu wote, shukrani na sifa kwa ajili ya wema wako mkuu kwa kuturuhusu kufanya ibada hii ya ukumbusho wa mwanao Mwokozi wetu.
Na dhabihu yake msalabani, na kwa kutupokea katika ushirika pamoja naye na pamoja na wote wanaompenda. Twakuomba kwa unyenyekevu utukubali tunapojiweka wakfu tena kwa utumishi wako, na utusaidie kwa neema yako ya mbinguni, ili nasi tuweze kuendelea siku zote katika ushirika huu mtakatifu na kuishi kwa utukufu wako kutoka sasa na kuendelea mbele. Bwana, twakuomba uzikubali sadaka hizi zetu za shukrani, kwa maana tumezitoa tukiwa tumejawa na wingi wa furaha. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Bwana awabariki na awalinde. Bwana awainulie uso wake, awape furaha na amani, nayo amani ipitayo ufahamu wote ikawahifadhi, kahifadhi akili zenyu na nia zenyu katika kumjua na kumpenda Mungu. Nazo baraka zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi. Baraka hizi zidumu nanyi manyumbani mwenyu, ziwe nanyi mnapofanya kazi zinazomtukuza Mungu, na baraka hizi ziwakumbushe ya kwamba mlinunuliwa kwa gharama, na ni kutoka sasa hata milele. Amen.